Bwana Yesu asifiwe. Sasa hayo hayakuwa ya muhimu sana. Hebu tuangalie kile ambacho kimetukusanya mahali hapa. Upendo wa Mungu inavyoweza kuleta mabadiliko katika maisha yetu. Andika kichwa cha somo kinasema nguvu ya upendo wa Mungu inavyoweza kuleta mabadiliko katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ukimpata mtu ambaye ana upendo, ule upendo tu ulioko ndani yake umebeba kitu cha mabadiliko katika maisha yetu. Si watu wengi sana huwa wanajua upendo unaweza ukatubadilisha. Upendo unaweza ukatutengeneza. Upendo unaweza ukatuimarisha. Upendo unaweza ukatuponya. Upendo unaweza kutuvusha mahali. Pale ambapo Mungu alisema tupendane, hakukosea. Maana alijua katika upendo kuna kitu cha tofauti kipo katikati yake. Maana alijua katika upendo ndiko ambako kumwabudu Mungu kuko ndani yake. Hawezi mtu akasema anamwabudu Mungu lakini hana upendo katikati yake. Kwa hiyo mtu yeyote aliyebeba upendo ndani yake ana kitu cha kimungu ndani yake, na huko ndiko kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa upendo ni nini? Upendo ni nini? Kuna watu inawezekana hawajui maana ya upendo. Upendo ni nini? Upendo ni nini? Nina tafsiri mbili ama tatu ama nne ama tano, lakini kwa leo nitakupa tu tafsiri mbili za upendo. Tafsiri ya kwanza ya upendo, upendo ni Mungu. Mwambie jirani yako upendo ni Mungu. Mwambie tena upendo ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Upendo ni Mungu. Kuna watu wanamfahamu Mungu kwa majina mbalimbali, lakini nataka nikwambie mojawapo ya jina la Mungu ni upendo. Mungu wetu wakati mwingine unaweza ukamwita tu kama upendo, alafu akaja kwako kukusaidia. Kwa sababu mara zote Mungu anapotuma msaada kuja kukutoa mahali, kitu kinachotangulia kwanza mbele ya Mungu ni upendo. Upendo ndio unaomsukuma Mungu aje kukutoa katika shida unayopitia. Upendo ndio unaomsukuma Mungu aje kukusaidia mahali ulipokwama. Sisi huwa tunakwama mara nyingi katika maisha yetu, na siku zote maisha yetu ni ya kumtegemea Mungu. Lakini nataka nikwambie chenye uwezo wa kukusaidia kama upendo wa Mungu uko mahali na msaada wa Mungu uko karibu, kukutoa katikati ya uangamivu na kukutoa katikati ya shida na mateso. Ndio maana nguvu ya upendo inaweza kuleta mabadiliko. Upendo unaweza ukawatoa watu ambao kabisa hawafahamiki mahali na ni watu ambao wamebeba aibu ndani ya mioyo yao, lakini upendo unaweza kuleta heshima mahali. Ndio maana nataka kukuambia kitu hiki, ni lazima ujue kwamba upendo ukiwepo katikati yako, hutakuwa na haja ya kuchukiana na mwenzako, kwa sababu upendo upo. Upendo unaweza kukutoa katikati ya hasira. Upendo unaweza kutengeneza mazingira mahali ambapo inawezekana kabisa, yani wewe ukikaa, kuna mtu ukikaa naye mara kwa mara anakukwaza na unajisikia vibaya kabisa kabisa, mara kwa mara anakujeruhi, mara kwa mara analeta shida ndani yako. Lakini upendo unaweza kukusaidia hata kama huyo mtu ana maovu kiasi gani, lakini ukapata nafasi ya kuishi naye na kumsogeza karibu. Kinachoweza kukusaidia kumsogeza karibu ni kwa sababu ya upendo. Hebu sema upendo. Bwana Yesu asifiwe. Na upendo ni Mungu. Upendo ni Mungu. Biblia inasema Mungu ni upendo. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa sababu Mungu ni upendo. Kitakachokusaidia ili uweze kumjua Mungu, jambo la kwanza, Lazima uwe na upendo katikati yako. Ukiwa na upendo katikati yako ndipo unaweza ukamjua Mungu. Kwa lugha nyepesi anasema mkiupata upendo mmempata Mungu. Hauna upendo, Mungu hayupo katikati yako. Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4. Sura ya 4 tutaanza kusoma ule mstari wa 6 mpaka wa 8. Alafu tutakuja tutasoma mstari wa 16. Tunaangalia maandiko yanasemaje katika hiyo mistari. Yanasema hivi: sisi twatokana na Mungu, yeye amjuae Mungu atusikia, yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Katika hili twamjua roho wa kweli na roho ya upotevu. Wapenzi, na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu. Yeye anayemjua naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Asiyependa hakumjua Mungu, kwa sababu Mungu ni upendo. Wapenzi, mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu. Yeye apendaye amezaliwa na Mungu. Asiyependa hakutokana na Mungu, kwa kuwa pendo ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana nimesema tafsiri ya kwanza ya upendo ni Mungu. Maana yake upendo ni Mungu. Ndio maana nasema yeye apendaye, yeye anayependa amemjua Mungu, maana yake amezaliwa na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu upendo ni Mungu. Mungu ni pendo. Tafsiri ya pili ya upendo. Upendo ni roho. Upendo ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu huwa wanamsomaga Roho Mtakatifu. Wanasema Roho Mtakatifu, sijui nimejazwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yuko ndani yangu. Nataka kukuambia hivi, Roho Mtakatifu unayemfahamu anajulikana pia kwa upendo. Anaitwa upendo jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa upendo jina lake. Angalia hiki kitabu cha waraka wa pili wa Timotheo sura ya kwanza mstari wa 7. Timotheo wa pili, waraka wa pili wa Timotheo, waraka wa pili wa Timotheo, Timotheo wa pili ile sura ya kwanza mstari wa 7. Maandiko yanasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Mungu hakutupa roho ya woga. Tafsiri yake anasema, alipokuwa anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ndio maana alipomtuma Yesu, baadaye akamtuma Roho Mtakatifu aje katikati yetu. Kwa nini? Aliona tunahitaji msaada wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Lakini Roho Mtakatifu huyo anajulikana kwa upendo, kwa sababu roho iliyoingizwa katikati yetu haikuwa tu roho ya woga, aliachilia roho ya upendo katikati yetu. Ndio maana roho ya upendo ikiwa katikati yako itafanya mabadiliko makubwa ndani yako. Sasa angalia ile mistari kulingana na somo ambalo tunasoma. Kile kitabu cha Yohana Mtakatifu, ile sura ya 13. Yohana Mtakatifu sura ya 13. Mtanielewa nakoelekea. Yohana Mtakatifu sura ya 13 mstari wa 34 na wa 35.
Anasema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Angalia kanuni ya Mungu, anasemaje? Ninawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Angalia kanuni ya kumpata Mungu. Anasema ninawapenda wale wanipendao. Maanake kwa lugha nyepesi, anza kwanza kuonyesha upendo kwa Mungu. Ukionyesha kwanza upendo kwa Mungu, ndipo yeye anaonyesha upendo kwako. Akionyesha upendo kwako, ndipo itakuja hatua utakapomtafuta Mungu utamuona. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako kumejawa na upendo wa Mungu. Kwa lugha nyepesi, unahitaji kukutana na Mungu katika maisha yako. Anza kutengeneza mazingira ya upendo kwanza ndani ya moyo wako. Ukitengeneza mazingira ya upendo kwanza ndani ya moyo wako, huko ndiko kukutana na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ninawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Unahitaji kumwona Mungu katika maisha yako, ni lazima kwanza utengeneze mazingira ya upendo ndani yako. Ndio maana Biblia inasema unawezaje kumpenda Mungu unayemwona lakini unamchukia ndugu yako? Ndio maana kuna watu ukiwatazama ndani ya mioyo yao, tafsiri yake unapotaka kutengeneza kitu cha upendo kwa Mungu, anza kwanza kutengeneza upendo na yule unayeishi naye. Ukitengeneza upendo kwanza na yule unayeishi naye, ndipo unapoweza kwenda kwa Mungu ukajionyesha na ukaonyesha ule upendo ulioko ndani yako ambao umeanzia kwanza kwa yule unayeishi naye kwanza, ndipo ule upendo unaopeleka kwa Mungu. Na Mungu akiuona ule upendo ulioko ndani yako, ndipo na yeye anaachilia upendo kwako. Akiachilia upendo kwako, ndipo anatuma msaada, ili ule upendo wa Mungu unakuja kufunua kile kitu kilichofichika ndani yako ambacho kinadai ya kwamba wewe unadai msaada kwa Mungu ili Mungu akusaidie kwenye eneo fulani. Kwa hiyo Mungu anaangalia kwanza ule upendo wake, ndipo anakuja kutoa msaada. Kwa hiyo ni lazima hiki kitu ujue, na ni lazima watu wote wajue ya kwamba Mungu ni upendo. Kadri unavyoonyesha upendo kwa Mungu, ndivyo unavyokaribisha msaada wa Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kidogo tabia ya upendo. Tabia ya upendo wa kimungu. Kwa nini nasema hiki? Hiki ni kitu ambacho kimepungua. Maandiko yanasema katika nyakati za mwisho upendo wa wengi utapoa. Lakini anasema upendo wa wengi utapoa kwa sababu maovu kuongezeka, upendo wa wengi utapoa. Sasa angalia, alipokuwa anasema upendo wa wengi utapoa, maana yake alikuwa anamaanisha hivi kwamba kwa sababu ya maovu kuongezeka, watu watamkosa Mungu. Kwa sababu kumkosa Mungu ni kukosa upendo. Ukikosekana upendo wa kimungu ndani ya mtu, maana yake tafsiri yake Mungu hakai ndani ya mtu huyo. Bwana Yesu asifiwe. Tabia ya kwanza ya upendo. Tabia ya kwanza ya upendo. Upendo una tabia ya kuwavuta watu. Una tabia ya kuwavuta watu. Upendo, tabia yake ya kwanza, una tabia ya kuwavuta watu. Sikiliza, Yesu alipokuwa anasema mkipendana ninyi kwa ninyi, ndipo watu wote watajua ya kuwa ninyi ni wanafunzi wangu. Manake alikuwa anataka kusema hivi, hata kama mnataka hili kanisa lijae, liongezeke, watu waje hapa wengi sana, hamna haja ya kutumia nguvu. Anza kwanza kuonyeshana upendo ninyi kwa ninyi. Lile shina la upendo lililoko ndani yenu ndilo litakapokuwa linachipuka, watu wengine watakapokuwa wanatazama ule upendo uliopo katikati yenu, ndipo watavutika na kuja kwa Kristo. Kuna watu wengi sana wamewazuilia watu hawajaja kwa Mungu kwa sababu kitu walichokosa ndani yao, wamekosa upendo. Ukikosa upendo, nataka nikwambie, ukikosa upendo mara zote, ukikosa upendo umekosa kitu kikubwa, kwa sababu kinachowavuta watu sio kwamba kwa sababu unajua kuomba sana au unajua kusali sana. Kinachowavuta watu ni upendo. Kuna mtu akitazama tu upendo mahali ndipo anavutika, anasogea. Upendo haupo, hawezi kuja. Upendo ukikosekana hawezi kuja. Ndio maana ukifuatilia familia nyingi, ukiziangalia, Kuna watu hapa wamekuja, nina uhakika huo, wamekuja mahali hapa wanasali, wanaabudu, lakini wanaonyesha upendo kwa watu wa kanisani, ila hawaonyeshi upendo katikati ya familia zao, hawaonyeshi upendo katikati ya ndoa zao, hawaonyeshi upendo. Ila wakija hapa, akikaa kanisani anaweza akabubujika mchana na usiku, lakini ndani yake kitu kilichokosekana, hana upendo hata katikati ya wale wanaoishi nao. Upendo haupo. Nataka nikwambie, familia zilizokosa upendo zimetawanyika. Huyu ana jambo lake, huyu ana jambo lake. Mahali fulani tulikuwepo siku ya jana, tulikuwa tumeenda msibani sehemu fulani. Wakati tumefika pale, tuko msibani, ghafla yule baba amefariki, hayupo, lakini aliwahi kuwa na watoto nje ya ndoa. Lakini kilichokuwa kinafanyika ni kwamba yule watoto wale walio nje ya ndoa na watoto wa yule mama, ingawa ni watoto wa baba mmoja, na imetokea msiba miongoni mwa watoto wamefariki, lakini unaona watu wanaweza wakasafirisha mwili wa marehemu toka Dar es Salaam kuleta Mbeya, lakini hawana mawasiliano. Kilichofanya wakakosa mawasiliano ni kwa sababu upendo umekosekana ndani yao. Ni watu wote wa baba mmoja, wote wanapenda, wote wako wamezaliwa na baba mmoja, lakini kwa nini wanaenda tofauti? Ni kwa sababu upendo umekosekana katikati yao. Ndio maana ukiwatazama hapa ni siri za watu zilizoko ndani ya mioyo yao. Kuna watu wako hapa katika ibada, nina uhakika kwenye familia zao hakuko vizuri, lakini wakifika mahali hapa, namna unavyoweza kuwatazama unaweza ukafikiri ni kama saa hiyo wanafika mbinguni, lakini kilichopunguka katikati yake upendo haupo. Uharibifu umekaa katikati yake. Kwa nini? Kwa sababu upendo una tabia ya kuwavuta watu. Mahali popote upendo ukiwepo kwako, ndio maana utashangaa sana. Unaweza ukaona watu wapo hapa kanisani, wapo mahali hapa wanaabudu, wanabubujika kila wakati, anatoa sadaka, lakini utashangaa sana kwa sababu katikati ya familia yeye hajasogezwa karibu na wenzake, yeye naye analipiza kisasi. Anasema mbona hawa hawanikumbuki? Sina haja ya kuwapigia simu, sina haja ya kuwatakia hali, kujua wanaendeleaje. Kwa nini? Kwa sababu mbona na wao hawanikumbuki. Nataka kukwambia kilichopunguka ndani yako ni upendo, kwa sababu upendo una tabia ya kuwavuta watu. Maana yake kama mmekaa mbalimbali, wewe utatafuta kuwatafuta wenzako na kuwasogeza karibu. Kitakachokufanya wasogeze karibu ni kwa sababu ya ule upendo ulioko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kusingekuwa na haja ya kutawanyika katikati ya familia. Kutawanyika kunatoka wapi? Haiwezekani wewe ni Mkristo, watu wote mnasema mnamjua Mungu, lakini kuna mahali mkikaa mezani hamuelewani. Upendo uko wapi? Angalia hiki kitabu, Yeremia 31 mstari wa 3. Yeremia 31 mstari wa 3. Tabia ya kwanza ya upendo. Nimesema upendo una tabia ya kuwavuta watu na kuwasogeza karibu. Angalia maandiko yanasema, Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndio maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Nimekupenda kwa upendo wa milele, ndio maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Nisingekupenda, nisingekuvuta. Kinachomfanya Mungu asamehe maovu ya wanadamu siku baada ya siku ni kwa sababu ya upendo. Upendo ndio unamfanya Mungu akasamehe, alafu anaendelea kuwavuta, anaendelea kuwavuta. Ndio maana kwenye Biblia utakutana na mstari unasema kuna wakati Mungu anataka kabisa kuwapiga watu, kutoa adhabu, lakini anasimama Yesu anasema ngoja tupalilie palilie kwanza, yamkini mwaka huu huyu mtu atabadilika. Kwa hiyo Mungu akitazama ile gharama ya upendo, namna anavyowapenda watu, ndipo anazidi kuwavuta na wasogeza karibu. Ndio maana Biblia inasema Mungu anawanyeshea mvua waovu na wema. Ndio maana wewe unaweza ukawa ni muovu kabisa, takataka, lakini kinachomfanya Mungu akusaidie na wewe ufaidi matunda ya huyo huyo Mungu ambaye wengine wanamtafuta na wewe haumtafuti ni kwa sababu ya upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu unafuatilia, unafuatilia na unawavuta watu na kuwasogeza karibu na Mungu. Ndio maana anasema Bwana akasema, na alikupenda.
Kwa upendo wa milele, ndio maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Ukiangalia neno fadhili, fadhili lina maana kadhaa. Fadhili lina maana kadhaa. Linaweza likawa lina maana ya huruma, linaweza likawa lina maana ya huruma, au linaweza likawa lina maana ya wema. Ndio maana anasema nimekupenda kwa upendo wa milele. Ndio maana nikaamua kukuvuta tu kwa huruma za kwangu, kwa huruma za kwangu nikakuvuta. Nikatuma huruma zilizoko ndani yangu zikaja kukutoa mahali ulipo. Nikatuma wema wangu. Ndio maana Biblia inasema wema na fadhili vitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana. Ili ukae nyumbani mwa Bwana, ili ufaidi matunda ya kuwepo nyumbani mwa Bwana, ni lazima ziwepo fadhili za Bwana ambazo zinatokana na upendo wa Mungu katika maisha yako. Kuna mtu yeye anapokosea mwenzake ndipo anaona ndio sababu ya kuanza kumtangaza vizuri. Badala ya kumficha huyu mtu asionekane ana makosa, ndipo anamtangaza vizuri ili aendelee kuonekana kwa watu ya kwamba huyu anaaibisha kabisa, hafai. Nataka nikwambie upendo wa Mungu hauko hivyo. Kwa sababu upendo wa Mungu unatafuta mahali palipo na aibu, alafu unaificha, unaifunika ile aibu, ili hata watu wakitazama wakiwa wanaona tu namna ulivyo. Wale watu wanaweza wakamtukuza Mungu, lakini kilichoko ndani yako ni kweli kabisa wewe ni mtu wa aibu kabisa. Ndio maana kuna ndoa zingine ni siri. Ukipita katika ndoa ukiangalia yanayotendeka, unakuta yanayotendeka ni mabaya, lakini kilichowafanya wale watu wakafichiwa aibu ni kwa sababu wanaonyesha upendo kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu akisogea, anaitazama ndoa yao, kuna vitu wanavifunika havionekani, havionekani katikati ya watu. Na ndio maana utashangaa sana, wewe unaweza ukajidharau kwa mfumo wa maisha yako namna ulivyo, ila kuna wengine wakikuona nje wanatamani tu waige. Kinachowafanya watafute kuiga ni kwa sababu ule upendo wa Mungu ulikuja ukaficha yale madhaifu yako yasionekane mbele za nyuso zao, kwa sababu hayajaonekana. Wao wanachokitazama, wanatazama tu wema, wanatazama tu wema, wanatazama tu wema. Kwa nini? Ndio maana nimesema fadhili za Bwana maana yake ni wema wa Bwana, ukashuka ukawafuatilia watu. Kwa hiyo ni kweli kabisa, wakati mwingine unaweza ukawa una aibu, lakini ile fadhili inakufunika. Watu wanatazama tu wema ulioko ndani yako, lakini hawatazami aibu iliyoko katikati yako. Ni kwa sababu ya upendo wa Bwana uko katikati yako, na kuwepo kwa upendo ndiko kuwepo Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Angalia huu mstari, anasema Ezekieli sura ya 16 mstari wa 8. Ezekieli 16 mstari wa 8. Ezekieli 16 mstari wa 8. Maandiko yanasema hivi, Ezekieli 16 mstari wa 8 anasema, nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nilikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nilikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Na nilikufanya kuwa maelfu elfu kama mimea ya mashamba, ukaongezeka na kuzidi kuwa mkubwa, ukapata kuwa mzuri mno. Matiti yako yakaumbwa, nywele zako zikawa zimeota, lakini ulikuwa uchi, huna nguo. Basi nilipopita karibu nawe, mstari wa 8, nikakutazama, tazama, wakati wako ulikuwa wakati wa upendo, nikatandika upindo wa vazi langu juu yako, nikakufunika uchi wako, naam, nalikuapia, nikafanya agano nawe, asema Bwana Mungu, ukawa wangu. Nilipokuwa napita nilikukuta unagaagaa ukiwa uchi kabisa, nikachukua mavazi yangu nikakuvika. Nilipokuvika, kipindi hicho ulipokuwa unaendelea kukua, ulikuwa unaonekana ni mzuri machoni pa watu, unapendeza. Lakini kilichofanya nikakusaidia, anasema huo ulikuwa ni wakati wa upendo. Kwa hiyo nilipotazama ule upendo ulioko ndani yangu, nikaja nikakuondolea aibu iliyoko ndani yako, nikaificha ile aibu, haikuonekana kabisa. Na watu walipokuwa wanapita Kwa sababu mimi, kwa sababu ya kukupenda nilikuja kukusaidia. Watu hawakuona ile aibu iliyoko ndani yako, ila waliniona mimi tu ndani yako, kwa sababu mimi ndio nilikuja kukusaidia. Kuna watu wapo hapa ni Wakristo, maisha yao ni mabaya. Wakija kanisani namna hii, ukimwona anapendeza, anaomba, anafurahi, lakini ndani yake, katika maisha yake, nafsi yake yeye mwenyewe ni shahidi, namna anavyoenda kwa Mungu, njia anazoenda ni tofauti kabisa na mapenzi ya Mungu. Lakini ni kwa sababu Mungu anakupenda. Katikati ya mataifa kuna wakati unaonekana wewe ni mcha Mungu, na watu wengine wakija kwako wanatamani kuomba msaada kwako, ya kwamba mtumishi wa Bwana, naomba unisaidie, naomba unitoe katika hali hii, kuna jambo ninapitia. Lakini kilichopo ndani yako ni kweli kabisa, nafsi yako na roho yako inakushuhudia ya kwamba hautendi sawasawa na mapenzi ya Mungu, lakini Mungu amekufunika tu kwa ule upendo wako. Kwa hiyo hawa watu hawakuoni ya kwamba wewe ni mkosaji, wanaona tu kuna namna, kuna upendo wa Mungu ndani yako. Ndio maana usije kujisifia kuonekana ya kwamba wewe ni mwema sana kuliko wengine. Sisi sote tunamtenda Mungu dhambi wakati mwingine, lakini kinachofanya tusitirike hata katikati ya watu ni kwa sababu ya upendo. Ndio maana nimekwambia upendo wa Mungu unaweza ukakubadilisha. Upendo wa Mungu unaweza ukaondoa aibu iliyoko ndani yako. Kuna watu wakiwa wanatembea mahali, ni watu ambao ndani yao wanafanya hata mambo ya aibu kabisa kabisa, lakini ile aibu haionekani. Bahati mbaya sana haionekani. Ni kwa sababu upendo wa Mungu unaendelea kukufuatilia, unakufuatilia taratibu, unakurudisha katika mstari ili ukae vizuri na Mungu, uendelee kumwabudu Mungu vizuri katika maisha yako. Ukisoma kile kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa 12, Biblia inasema upendo unasitiri makosa yote. Makosa yote upendo unasitiri, unakuja unaficha. Mithali 10 mstari wa 12. Kitabu kile cha Mithali ile sura ya 12. Mithali sura ya 12. Mithali sura ya 10, sura ya 10 mstari wa 12. Anasema kuchukiana huondosha fitina, bali kupendana husitiri makosa yote. Kupendana husitiri makosa yote. Yaani wewe ukimpenda mwenzako, wewe huwezi kumwaibisha mwenzako. Huwezi kumwaibisha. Kwa sababu Biblia inasema amri mpya ninawapa, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote. Na nayo ya pili yafanana na hii, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa sababu siku zote ukiwa na upendo, swali litakalokuja kwako unapokosewa na mtu mwingine litakuja swali la namna hii: hivi ingekuwa kama ni mimi ndio nimemkosea huyu mtu, ingekuwaje? Ingekuwa kama ni mimi ndio ninafanya hili jambo, ingekuwaje? Likija swali la namna hiyo, mimi nakwambia wewe utamsitiri ndugu yako, utamsaidia, utamsaidia. Kuna mahali hata aibika. Lakini angalia, unaweza ukapata picha la kanisa. Ndio maana kanisa, hata kiongozi wako akikosea, majirani watajua siri zote, ya kwamba ukienda pale kanisani, pale hatuna viongozi. Upendo haupo, kwa sababu upendo ungekuwepo kwako, yale madhaifu yangekuwa ndani, ungeyabeba, ungechukua mzigo wa kumwombea yule kiongozi wako ili abadilike. Ndio maana mimi kuna kitu kimoja ambacho huwa nakichukia. Yaani mimi mtu akija kuniletea kwangu habari za mtu, wakati mwingine naweza nisimsikilize, nikatengeneza hata sababu. Nikishagundua ya kwamba huyu mtu hakuna kitu cha ziada anachokuja kwangu kuniambia, naweza nikatengeneza hata sababu nikamwambia nitakuwa niko busy, kwa sababu akikileta kwako hakina maana. Ndio maana ukilitazama kanisa, mara nyingi upendo huwa unatafuta njia, unatafuta solution. Upendo mara nyingi unakujaga na swali ndani ya mtu. Yaani mwingine akikosea, unaanza kujiuliza swali ndani yako kwamba hivi kwa nini huyu ndugu yangu amekosea? Alafu Sababu wewe unaenda kumwomba Mungu kwa kuangalia ile sababu iliyosababisha yule mtu akapotoka, lakini badala yake watu wanaangalia matokeo. Wakiangalia matokeo, kwa sababu tayari mambo yameharibika, wanaanza kutangaza pale penye uharibifu. Nataka nikwambie, namna unavyojishughulisha sana kutangaza ndivyo unavyotengeneza uharibifu na ubovu zaidi. Kuna watu ambao huwa wanatengeneza uharibifu na ubovu ndani ya kanisa kwa sababu hawako tayari kubeba jambo lionekane ni kama la kwake. Upendo husitiri wingi wa makosa. Unapoona mwenzako amekosea, unamrejeza kwa upendo. Biblia inasema rejezaneni kwa upendo. Unamrejeza mwenzako, unamrudisha kwenye mstari kwa upendo. Lakini angalia wewe namna ambavyo mtu akikosea, kila eneo, iwe ni kazini, iwe ni kwenye familia au mahali popote, angalia wewe unamrejezaje mwenzio, kwa sababu swala sio kumrejeza, ila unamrejezaje, unamrudishaje kwa Mungu. Unafikiri njia ya kumsema vibaya akaendelea kuaibika kwa watu ndio atarudi? Unafikiri njia ya kumsengenya ndio atarudi? Kwa nini? Kwa sababu humu ndani tuna watu ambao huwa hawakai na vitu mioyoni. Akisikia kuna kosa la mtu liko mahali, na yeye analibeba analipeleka mahali hivyo hivyo, pasipo kuchunguza kwamba hili jambo kwa nini linatembea mahali, lakini mimi naweza nikafanyeje hili jambo ili lisiendelee kutembea. Ndio maana ukitazama unaweza ukakuta kuna kanisa la ajabu ambalo haliko tayari kuvumilia mambo. Biblia inasema upendo huvumilia. Unapoona kuna mahali kuna uovu, unaweza ukakaa hapo hapo penye uovu ukiwa una neema ya Bwana na uvumilivu wa Bwana ndani yako ya kukwambia ya kwamba ipo siku kutokana na jitihada ninazoweza kujifanya binafsi, huu uovu ninaouona unaweza ukaondoka mahali hapa pakawa salama. Ndio maana tuna watu wengi wanamcha Mungu, ila watu wengi hawana uvumilivu. Ukikosa upendo huwezi kuvumilia, huwezi kuvumilia. Ndio maana si kila jambo la kusema, lakini kuna watu ukiwakuta, yani yeye kilikaribia kila jambo anataka aseme. Ndio maana upendo na hekima ni vitu ambavyo viko karibu. Biblia inasema hata yule ambaye hana hekima akinyamaza kimya huonekana kuwa na hekima. Lakini utashangaa sana, kuna watu wao kila wakiona jambo limetokea, wao ni kusema, wao ni kusema, wao ni kusema, wao ni kusema. Umechunguza katikati ya hayo unayosema, nini ambacho kipo katikati yake? Huo unadai mabadiliko. Upendo haushughuliki tu na nyakati za sasa, unashughulika na nyakati za baadaye. Ndio maana mbegu wewe unayoweza kuipanda leo kwa mtoto wako inaweza ikaleta madhara miaka 10 wakati wewe haupo. Ni lazima wakati mwingine uchunguze ni mbegu ipi wewe unapanda kwa watoto wako. Kuna mwingine huwa anapanda mbegu ya madhara, badala ya kupanda mbegu ya upendo anapanda mbegu ya madhara. Mtoto anakuwa haelewani na wenzake kabisa. Ndio maana tuna aina ya watu, yeye akifika mahali hawezi kuishi na watu. Yaani hata umchukue useme nyinyi mmeshindwa, hebu mlete nije niishi naye, bado atashindwa kuishi na wewe. Kwa nini anashindwa kuishi na wewe? Kilichokuwa kimepandwa ndani yake akiwa mdogo kilikuwa ni kitu gani? Au ilipandwa mbegu ya namna gani? Kama haikuwa mbegu ya upendo, huyo mtoto atakuwa hana upendo maisha yake yote. Ndio maana kuna mtu wewe unaweza ukamchukua umsaidie kabisa, unasema ninamsaidia, nimemleta kwangu, ukamchukua mtoto mmoja ukamleta kwako. Huyo mtoto huyo uliyemsaidia atageuka na kuwatendea mabaya watoto wako. Kitu gani kilichokosekana ndani ya huyo mtoto? Alikosa roho ya upendo. Maana yake kilichopandwa ndani yake tangu akiwa mdogo kilikuwa ni kibaya. Ndio maana alipofika katikati ya familia yako, anachoanza kukipanda au kukifanya katikati ya Watoto wako anafanya pia mambo ambayo ni mabaya. Ndio maana kuna mtoto anaweza akaja kwako, wewe umewalea watoto wako, kikiwepo chakula, chakula wote. Yeye akifika tu hapo, akienda ndani, akipata chakula kizuri ataficha. Atataka aje kula yeye peke yake baadaye. Kwa nini anataka kuja kula peke yake baadaye? Kilichokuwa kimepandwa ndani yake tofauti na wewe kile kitu ulichokipanda kwa watoto wako. Ulichopanda kwa watoto wako ni kitu tofauti na kile ambacho yeye huyo mtoto amepandiwa ndani yake. Kwa hiyo kwa sababu ni vitu viwili vinatofautiana, ile mbegu unayoipanda sasa ndani ya mtu au kwa watoto ndio inayoamua hatima ya maisha ya mtu ya baadaye. Ndio maana Biblia inasema ukipanda kwa udhalimu utavuna kwa udhalimu. Ukipanda kwa udhalimu utavuna kwa udhalimu. Haiwezekani ukapanda mbegu mbaya ukategemea mbegu ile ile itakuwa njema baadaye. Haiwezekani. Neema ya Mungu ingilie kati. Isipoingilia neema ya Mungu, nataka nikwambie hicho ulichokuwa umekipanda, huyo mtu atakuwa nacho hivyo hivyo mpaka anazeeka. Ndio maana tuna vizazi vya watu ambao ni wabaya, ni waovu kabisa. Ni kwa sababu kuna mbegu ya uovu ilipandwa tangu mwanzo. Ilipopandwa yule mtoto akakuwa nayo hivyo hivyo, ikaendelea kuzaa, ikazaa matunda ya uovu. Ndio maana kuna watu hata upendo wanasikia tu redioni au wanasikia tu mahali, lakini yeye angalia unaishi. Nataka nikwambie, upendo hauko katika kusikiliza, upendo uko kwenye matendo. Biblia inasema upendo uko kwenye kuenenda. Unaenendaje wewe? Wewe unaenendaje katika maisha yako? Upendo uko kwenye mwenendo. Upendo siku zote uko kwenye mwenendo. Ndio maana ukiangalia kitabu kile cha waraka wa pili wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 6. Nani anaweza akanisomea haraka haraka huo mstari? Waraka wa pili wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 6. Waraka wa pili wa Yohana sura ya kwanza mstari wa ninyi ni wanafunzi wangu. Maana yake wakiona ule upendo uliopo katikati yenu, ndipo watajua ya kwamba Mungu yupo katikati yenu. Upendo haupo, Mungu hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tabia ya tatu, upendo wa Mungu hautafuti faida yake mwenyewe. Upendo wa Mungu hautafuti faida yake mwenyewe. Nataka nikwambie, kuna watu wa binafsi sana wapo humu ndani. Yaani yeye katikati ya jambo alilonalo hana haja ya kumshirikisha mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kuna watu waliomaliza chuo kikuu hapo hapa hawana kazi? Nyosha mkono kama upo. Uliyemaliza chuo kikuu huna kazi, kama upo nyosha mkono. Bwana Yesu asifiwe. Tuna watu wengi sana, kitokea kazi hana haja ya kumshirikisha mwenzake kwamba kuna kazi, twende tuka apply kazi, au hana haja ya kufanya hivyo. Yaani yeye anaangalia tu yeye mwenyewe kwamba hii kazi ni ya kwangu. Nataka nikwambie, ukikutana na mtu mwenye roho ya ubinafsi anapishana na baraka za Mungu. Kwa sababu inawezekana ile kazi haikuandaliwa na wewe, ile iliandaliwa na jirani yako ambaye yuko pamoja naye. Kama iliandaliwa kwa ajili yake, akipata kazi kuna mahali atakukumbuka. Atasema ya kwamba aliyenifanya mpaka nikapata kazi yupo, ingawa hana kazi. Kwa hiyo na yeye kuna mahali akipata kazi atakukumbuka tu. Atagundua ya kwamba aliyeniweka hapa mpaka nikawepo hapa, inawezekana kabisa hana kazi, atakukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana huna haja ya kumfanyia mwingine ubaya, wewe mtendee wema tu. Na kama kuna kazi mahali, msaidie apate. Akipata atakukumbuka. Hata kama hajakukumbuka, swala la kulipa wema ni la Mungu, sio la kwako. Kama huyo mtu akalipa ubaya, mwache alipe ubaya.
Lakini Mungu ndiye atakaye kulipa kwa kile unachokifanya. Kwa nini? Kwa sababu mimi Biblia inayoniambia inasema upendo hautafuti faida yake yenyewe. Upendo siku zote hautafuti faida yake. Angalia mambo unayoyafanya. Kuna wakati ukikaa kabisa, hata kama kuna jambo lolote la mafanikio, unataka wewe ndio ufanikiwe peke yako, wengine wasifanikiwe. Ndio maana kuna mtu anaweza akapakana na mwenzake katika shamba. Ni msimu wa kilimo umefika, hana hata haja ya kumkumbusha mwenzake kwamba bwana mwenzangu, msimu wa kilimo umefika, twende tukalime. Yeye ananyooka tu, anaona kwa sababu yeye tayari amepata nafasi, ananyooka moja kwa moja, anaenda shambani, analima. Yaani yeye furaha yake ni kuona yeye amepata mazao mengi, wengine wameingia hasara. Ndivyo ilivyo. Yaani kuna watu ukiwatazama wao wanataka wajinufaishe wao peke yao, lakini hawako tayari kuona wengine wananufaika kwa sababu ya uwepo wake. Mimi nakwambia, ukiwa na roho ya namna hiyo huwezi kukutana na baraka za Mungu, kwa sababu Biblia inasema upendo hautafuti faida yake wenyewe. Hakuna mtu ambaye anaweza akafanikiwa pasipo mtu mwingine, hayupo. Ni kwa sababu mafanikio yako yanategemea sana, ni lazima mwingine akuonyeshe njia, akwambie pita hapa, mimi niliwahi pita hapa na hapa, na wewe pita hapa. Lakini kuna watu hawako tayari kuwaonyesha njia watu wengine, hawako tayari. Wanaona wenzao wamekwama, wameendelea kubaki pale pale. Hivi kwa mfano, inaweza ikatusaidia nini? Kwa mfano, labda tuna watu 400 wakawa watu watano ndio wamefanikiwa zaidi kwenye kanisa, labda kiuchumi, alafu wengine wako chini, inatusaidia kitu gani? Kwa sababu Mungu hafurahii hayo wewe ambao unayafurahia. Mungu anataka wote mfanikiwe, mkae vizuri. Ndio maana kuna mtu hayuko tayari yale mafanikio yake awashirikishe watu wengine au awagawie watu wengine, hayuko tayari. Hiyo ni roho mbaya. Upendo haupo katikati yake. Sasa Biblia inasema upendo hauangalii faida ya mtu binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitabu cha Ezekieli. Ezekieli 33. Ezekieli 33. Kitabu cha Ezekieli 33. Mstari wa 31. Ezekieli 33 mstari wa 31 na ule mstari wa 32 anasema hivi: nao huja kwako kama watu wajavyo, nao hukaa mbele yako kama watu wangu, nao husikia maneno yako wasiyatende, maana kwa vinywa vyao hujifanya kuwa wenye upendo mwingi, lakini mioyo yao inatafuta faida yao. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wakija kwako hujifanya kama wana upendo mwingi, lakini mioyo yao inatafuta faida yao. Katika maisha utakutana na watu hao. Yaani amekuwa rafiki na wewe kwa sababu kuna vitu ananufaika kutoka kwako. Ndio maana usije ukajivunia ukasema fulani ni rafiki mzuri sana. Ni lazima uwe makini kwanza kuchunguza na kutafuta huo urafiki umetokana na nini. Kwa sababu kuna mtu anaweza akawa rafiki na wewe kwa sababu anataka tu anufaike kupitia wewe. Ni kuna namna fulani akiwa anatembea na wewe kupitia baraka ambazo Mungu amekubebesha, ndio anatembea na wewe, ndio anafanikiwa. Kwa hiyo ndio maana nakushikilia. Biblia inasema wakiwa mbele yako wanaonekana ni watu wenye upendo mwingi, lakini mioyo yao inatafuta faida yao wenyewe.
Nataka kukwambia kama tungekuwa ni watu wa upendo, aina ya maisha tunayoishi au kwenye maeneo ya uchumi tuliopo, kuna mahali pia tungekuwa sawa kwa aina fulani, hata kama sio kwa 100%. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali tungebebana, tungesaidiana. Lakini angalia, kuna mtu anaweza akawa yupo pamoja na wewe karibu kwa sababu anataka kukutumia tu kwenye mambo yake. Na mimi huu unaita ni urafiki wa msimu. Yaani kuna wakati kwa sababu kuna msimu anataka msaada, atakupigia simu. Atakwambia ninahitaji msaada huu, naomba unisaidie. Baada ya hapo ukimsaidia, simu imekatwa. Kuja kukutafuta tena mpaka itokee shida nyingine ndipo utafutwe. Huo sio upendo. Huo sio upendo. Roho ya ubinafsi ndio ambayo kuna mahali imeliua kanisa. Ukikutana na mtu ambaye ni mbinafsi, yuko tayari mpaka kumuua mwenzake ili yeye afanikiwe. Yuko tayari kumuua mwenzake. Ukikutana na mtu mbinafsi, yuko tayari yeye avuke, wengine wabaki. Yuko tayari. Ni sawasawa na watu ambao wako kwenye shimo, lakini kuna mtu anajitengenezea njia yeye peke yake ili atoke kwenye shimo, wengine waendelee kubaki kwenye mashimo. Ndivyo walivyo asilimia kubwa ya Wakristo. Hawana upendo kwa watu ili wawavushe wavuke wote kwa pamoja, lakini wako tayari wao kutengeneza mazingira ya kujivusha wao, lakini wengine wakabaki. Mungu hayuko hivyo. Mungu alisema tupendane. Mkipendana ninyi kwa ninyi, watu watajua ya kuwa ninyi ni wanafunzi wangu. Watu watajua ya kuwa Mungu yupo katikati yenu. Watu watakuja, watatambua ya kwamba Mungu aliyeko katikati yako ni Mungu aliye mkuu, na watamwabudu Mungu aliyeko ndani yako. Ndio maana siku zote upendo umebeba baraka. Mtu yeyote ambaye ana ubinafsi hawezi kuwa na baraka za Mungu. Hawezi kuona baraka za Mungu. Ndio maana kile kitabu cha Mithali ile sura ya 8 kinasema upendo umebeba urithi wa Mungu na baraka za Mungu. Angalia Mungu akija kujifunua kwako kama upendo. Akija kwako akikupenda atakufanikisha. Akikupenda atakuvusha. Kwa sababu upendo umebeba baraka za Mungu. Kwa hiyo Mungu atatafuta kukustawisha na kukunawirisha kwa sababu tu ya upendo. Ndio maana gharama ya upendo ni kubwa. Biblia inasema sijawahi ona mtu mwenye upendo kama huu kujitoa nafsi yake kwa ajili ya watu wengine. Wangapi wanaweza wakaingia gharama ya kujitoa kabisa kwa ajili ya watu wengine? Yaani nataka nikwambie, yaani wewe hauna hela, alafu ukafanya jambo la kuwapa hela watu wengine, wewe ukakosa. Ni nani yupo hapo? Kama upo nyosha mkono juu. Yaani kuna jambo limetokea, kuna kazi imetokea ni ya hela, alafu wewe ukafanya jitihada wengine wapate hela, wewe ukabaki huna hela. Nani anaweza akawepo? Lakini Mungu ni wa ajabu sana. Upendo wa Mungu unaweza kufanya kitu kikubwa sana katika maisha yetu. Ndio maana lazima tujifunze kupendana. Yaani kuna watu, mimi huwa watu wananichukiza sana. Yaani mimi sijawahi ona maiti imetamkiwa vibaya. Utasikia marehemu tuliishi naye vizuri sana. Marehemu kwa kweli tulisaidiana naye sana. Hata kama mtu hakuja kutoa msaada katikati ya huyo marehemu. Sasa kuna faida gani wewe ukaisifia maiti alafu wewe wala hujawahi onyesha hata ule upendo ambao wakati wa msiba ndio wewe unauelezea? Unajua hapa duniani hapa tuna watu wengi wanafiki sana. Yaani Unafiki. Yaani wewe umekuwa ni mnafiki kwa marehemu, wewe umekuwa mnafiki. Kuna watu yani wamekuwa ni wanafiki kwa sababu ya marehemu. Yaani wamefika pale wanaielezea maiti kana kwamba ni kweli kabisa maisha yao yalikuwa hivyo. Ndivyo ilivyo ndani ya kanisa. Alafu kwa nini uonyeshe upendo kwenye maiti? Kwa nini usionyeshe upendo kwa mwenzake hapa mkiwa hai wote? Kwa nini usionyeshe upendo? Lakini utakuta watu, yani mtu akifa ndio anajifanya yeye ndo ana hela. Anasema jeneza niachie mimi. Sijui kuendesha gharama zote za msiba niachie mimi. Ulikuwa wapi kufanya huyo mtu akiwa duniani? Wewe ulikuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ni swali nauliza. Unajua, hebu tusifanyeni unafiki katika maisha hapa duniani. Yaani kuna mtu hajawahi kuwa na mpango na mimi hata kunifuatilia hata mara moja, hata kunisalimia, mwanangu unaendeleaje? Nakumbuka kuna mwaka mimi nilifunga safari kama miaka 4 iliyopita, nikamtafuta niwaulize swali, lakini sasa hivi akanitafuta, mwanangu, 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 mwanangu. Kuna watu watakuja kusema mwanangu kwa sababu wameona umefanikiwa mahali, lakini akiwa na uwezo hajawahi kutoa msaada hata senti kwako. Ndio maana nasema mimi naita huu ni upendo wa unafiki. Ghafla anaposema ndani yangu nikapata alarm, Roho Mtakatifu ananiambia kilichoko ndani yake huu ni kwa sababu ana maisha magumu. Sasa kuna watu ukiwatazama hapa, yani mpaka awe na maisha magumu ndipo wakumbuke ndugu zake. Lakini hajawahi watafuta ndugu zake mambo yakiwa yamekaa vizuri, hajawahi watafuta. Hata simu wanasikia tu. Na kuna watu nina uhakika, yaani kuna mtu anaweza akaja mfano hapa Iyunga, na kuna ndugu yake, kuna rafiki yake, atapata tu habari kwa watu fulani alikuja na ameondoka. Kwa nini tuishi maisha hayo? Alafu bahati mbaya wanaoishi maisha hayo ni Wakristo ambao wanasema tunaenda mbinguni, sisi tunampenda Yesu. Wewe, Yesu hayuko hivyo. Yesu hana ubinafsi kama wewe. Yesu hana chuki kama wewe. Yesu sio mnafiki kama ulivyo wewe. Yesu ni wa upendo. Ndio maana alikubali kufa kwa ajili yetu. Ndio maana alikubali kututoa mahali. Wewe ambaye unaangalia maisha yako, kuna mtu mwingine namsikia, nasikia sauti inaniambia moyoni hapa, anasema unajua sasa hivi bwana, kila mtu aangalie maisha yake. Sikiliza wewe, upendo hauangalii maisha yako peke yako. Upendo unaangalia hata maisha ya mtu mwingine. Mtu mwingine anaishije? Ndio maana tunakuaga na watu, yuko tayari hapa anakula, mwingine analala na njaa pale, alafu yeye anasema nina upendo. Biblia inasema siku za mwisho upendo wa wengi utapoa. Ndio maana sasa hivi kuna watu wako kanisani wanasema tunampenda Mungu. Ndio maana mimi huwa nawafuatilia sana wale watu wanaojitambulisha. Akipewa maiki kama ni mgeni kanisani, anasema jamani, mimi nampenda Yesu sana, nimeokoka. Lakini ukimtazama anayesema anampenda Yesu, angalia kwenye matendo, huyo Yesu wake yuko wapi? Yaani Yesu wake yuko wapi sasa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako acha kufeki maisha. Mwambie acha kufeki maisha. Mwambie uwe halisi. Kuna watu hawako halisi. Yaani yeye akisimama katikati ya watu unaweza kumuona ni mwema sana, lakini kumbe mbele za Mungu ni takataka kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda msimu wa Christmas. Kuna watu hawana mpango hata wa kuwaalika maskini waje washiriki chakula.
Pamoja na wao hawana mpango, ile wako tayari kula, kufurahi, wanasema tunaenda mbinguni. Naomba usimame, naomba usimame. Hivyo ndo nimemaliza, yaani hivyo ndo nimemaliza. Yanawezekana alipo Roho. Yote yote. Nyosha tu mkono wako mmoja juu. Karobo shaka manda basi. Rika serebo sakara bakasta bakasi. Robo shiki amanda basakara bakoroshi. Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kuishi. Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu